Najua sasa wewe tulia. Barikiwe, Bwana kupake mafuta. Asante. Nenda sasa. Asante sana mtumishi wa Mungu. Nimefurahi pia kuona. Nimefurahi sana. Amen. Amen. Huyu mama amesema kitu, unajua mimi ngoja niwaambie. Kwanza hapa kuna hatari sana. Hatari yenyewe ni hii. Kuna uwezekano wa kusahau vitu vya msingi ambavyo Mungu anaongea kwa sababu tuko wengi. Sasa jitahidi sana unapata vitu hata viwili tu. Mengine mengi huwezi kurudia kila kitu, lakini pata hata viwili tu. Kuna vitu mama hapa ameongea. Samahani nikikuita mama, najua ni dokta, najua una upako, najua una huduma, lakini mama yangu, wanawake wote ni mama zangu. Sisi kwetu katika kabila letu, hata katoto kadogo sasa unaweza kakaita mama, yaani kakike kadogo tu nakaita mama. Kwa hiyo sio kwamba kamekuwa kazee yako, ila ni heshima. Amen. Sasa unajua hapa kuna majiant ya kiroho nilisema, na nikasema kuwa giant haitegemei sura, haitegemei jinsia, na nikazungumza sana kwamba katika masuala ya imani umfahamu sana mwana wa Mungu. Atukuzwe Bwana wa majeshi. Haleluya. Kumbuka nilikwambia habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti zikihubiriwa kwa usahihi, yani usahihi, zisipotoshwe. Amen. Lazima zisababishe wokovu, uponyaji, miujiza. Na huo ndio msingi wa injili yake Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana atukuzwe sana. Sasa unajua mimi huwa napenda matendo. Wainjilisti, mimi ni mwinjilisti, nimekuwa mhubiri, nimezunguka katika nchi hii sana. Huwa nataka kuona. Wainjilisti ni watu wa ajabu sana. Anasema simama, tunataka kuomba. Akishaomba naomba naomba sasa, nani kapona, nani kapona, nani kapona. Halafu anaposema hivyo uponyaji unaingia, uponyaji unaona. Na mimi ningependa hivyo vitu hapa. Na kesho naona ni siku ya muhimu sana kwangu. Askofu wangu, mimi nitakuita siku zote askofu kwa sababu Jumapili nilikuwepo hapa, niliona walivyokuwa wakikuazimisha na kukushangilia. Sasa mimi nisipokuita nitakuwa napingana na Mungu. Unaona mpaka sasa bado wanakushangilia. Kanuni za utawala ziko namna hii. Kwanza hapa nilipo hapa niko chini yako. Mimi ukiniambia tunaenda hivi nitaenda.